Mafanikio katika biashara ni usingizi mzuri.
Usingizi mnono unanifanya niwe makini katika kazi zangu.
Furaha pindi tuamkapo ni usingizi bora pindi tulalapo.
Kamwe akili haiwezi kuwa changamfu pasipokuwa na usingizi bora.
Mwili wangu na afya yangu ni usingizi bora nilalapo.
Usingizi mororo ni chanzo cha matokeo mazuri.
Ndiyo maana tumechagua magodoro ya GSM. Godoro chapa GSM, thamani ya usingizi wako.
Yeah. Did you?
Kama ambavyo mmeona clip hiyo video fupi ambayo imesambaa kwenye mitandao ya kijamii hasa kuanzia asubuhi, na mimi binafsi amenipelekea usiku kwenye saa 6 kama dakika 41, amenipelekea yeye mwenyewe mwanasheria mkuu. Clip hiyo inaonyesha wazi kabisa kwamba mwanasheria mkuu wa chama Mheshimiwa Tundu Lissu ambaye pia ni mbunge wa Singida Mashariki na mnadhimu mkuu wa kambi ya upinzani bungeni anaendelea vizuri baada ya kuwa amefanyiwa operation ya 20 tarehe 4 mwezi wa 6. Kama unavyojua kwamba alikaa chumba cha operation cha upasuaji kama masaa 8 pale Ubelgiji, na akatoka kesho yake asubuhi akiwa na maendeleo mazuri. Kwa na baada ya pale kulikuwa na clip nyingine ambayo kama mliweza kumsikia mwenyewe akisema kwamba ana hamu ya kurudi nyumbani, na kimsingi kweli baada ya kuwa amekaa kitandani kwa muda wote huo, ni jambo la wazi kwamba atakuwa na hamu ya kurudi nyumbani, lakini pia alisisitiza mwenyewe kwamba ana hamu ya kurudi nyumbani ili kuja kuzungumza mambo ya Tanzania akiwa yuko Tanzania, kwa sababu kwa muda mrefu sasa amelazimika kuwa anazungumzia masuala ya Tanzania akiwa yuko mbali ya Tanzania, na mwenyewe alisema wazi kwamba ana hamu ya kurudi nyumbani Tanzania ili aje azungumze masuala ya Tanzania. Kwa sababu masuala ya Tanzania unafahamu, ya Tanzania, masuala yote ambayo yanaendelea ndani ya nchi, kwa maana ya hali ya kisiasa, hali ya kiuchumi, mwenendo wa bunge, masuala ya kijamii, kwa vyote vile masuala ya kisheria na masuala mengine yote ambayo yanaendelea ndani ya nchi, mwenyewe ameonyesha kuwa na hamu ya kuja kuyazungumzia akiwa yuko nyumbani Tanzania. Kwa kweli inaonyesha matumaini makubwa sana kwamba sala ambazo Watanzania wanazisali, dua ambazo wanaziomba tangu mwaka jana Septemba 7 alivyopatwa na lile tukio, kweli zile sala zimefanya kazi. Kwa sababu tulikuwa tunaamini tangu wakati ule kwamba Watanzania waombe ili Mungu afanye uponyaji, huku madaktari wakifanya matibabu yao. Tulikuwa tunaamini kuna pande mbili hapa, lakini pande kubwa zaidi of course Mungu ni mweza wa yote. Kwa hiyo tulikuwa tunaamini Mungu atamponya wakati madaktari wanaendelea kumpatia matibabu ya kadri inavyostahili. Na kweli kama unavyoweza kuona madaktari wanafanya kazi yao ya kumtibu, lakini Mungu amefanya kazi kubwa zaidi ya kuendelea kumpatia uponyaji ambao kwa kweli ni wa kimiujiza tangu siku ya tukio na mpaka siku kama unavyoweza kuona kwamba anaendelea vizuri, na mwenyewe pia amesema kwamba anaendelea vizuri, angalau sasa anaweza kufanya mazoezi kama ambavyo umeweza kuona. Kimsingi kwamba kweli, na kwanza nimesema ni ubinadamu, kwamba ni mtu ambaye tunafanya naye kazi kila siku, tungependa kuwa naye, sasa hayupo, lazima utajisikia kwamba kuna mtu ambaye mnamkosa, mnapaswa kuwa naye kwenye shughuli, mnapaswa kuwa naye kwenye vikao, kwenye mikutano, kuna kazi ambazo anapaswa azifanye, hiyo la msingi lazima ndio, lakini kuna kazi ambazo ni majukumu yake ya kwamba amekabidhiwa na chama na kwa niaba ya wanachama na Watanzania kwa ujumla ambayo anapaswa ayafanye. Kwamba wapo ambao tayari watu wanayafanya, lakini pia tungependa kuwa yeye pia mwenyewe awepo aweze kutoa mchango wake kwa kadri inavyowezekana. Kwa hiyo ni wazi mchango wa mawazo au mchango wa yoyote vile, au mchango wa juhudi zake, kazi zake kwa muda huu ambao hakuwepo, havijakuwa, vinaweza vikawa Na pia kuna usawa ya ladha kwamba ladha yake pia itakuwa na ladha tofauti na watu wengine. Ingawa majukumu yake yameendelea kufanya kazi, kufanyiwa kazi na watu wengine, lakini pia tungependa kwamba hata mwenyewe pia angekuwepo katika kipindi chote ambacho tumekuwa tumemkosa kwa muda mrefu. Tuendelee kutoa wito kwa Tanzania waendelee kuwa kama ambavyo tangu mwanzoni walikuwa wanatoa muda wao wa thamani kufanya maombi na kumtakia kila la heri, basi wasisite kuendelea kumtakia kila la heri na kuendelea kumpatia faraja kwa kadiri ambavyo wataweza kujaliwa na Mwenyezi Mungu, kama tangia ilivyokuwa inafanyika tangu awali.